Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumatano hii ya leo kunipa neema ya nafasi ya kukutana pamoja nawe ili niweze kukuletea ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu katika siku njema hii ya leo. Namshukuru sana Mungu mwema ambaye mkono wake wa neema umetufunika katika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na hata sasa ametupa tena neema ya uzima, neema ya nafasi kumtumikia, kulitumikia kusudi lake. Maandiko yanasema kwamba tunalinda kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nami ninashukuru sana Mungu kwa nguvu zake ambazo zimetulinda katika usiku mzima na hata kutupa nafasi asubuhi ya leo. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 11, maandiko yanasema, mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hiyo iweni na akili, pia muwe na kiasi mkikesha katika kuomba. Zaidi ya yote dumuni katika upendo, kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Iweni wakarimu kila mtu na mwenzake pasipo manunguniko. Kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Yeyote asemaye kama hana budi kusema kama mtu asemaye maneno ya Mungu mwenyewe. Yeyote ahudumuye maneno hana budi kuhudumu kwa nguvu zile apewazo na Mungu, ili Mungu apate kutukuzwa katika mambo yote kwa njia ya Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye milele na milele. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ninakushukuru kwa ajili ya alfajiri ya leo, kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa neema ya kukutana pamoja naye katika siku njema ya leo, Jumatano hii. Baba, tukapate kujifunza neno lako. Maandiko yako matakatifu yamesema nami ya kwamba ninapohudumu ni hudumu kwa nguvu zote ambazo Mungu umenipa, ili Mungu kapate kutukuzwa katika mambo yote kwa njia ya Yesu Kristo. Niko tayari Mungu kuhudumu kwa nguvu zangu zote. Ninaomba neema kutoka kwako. Ninaomba neema Mungu kutoka kwako, e Bwana. Niko tayari kusema kama mtu asemaye maneno ya Mungu mwenyewe, kwa sababu umenipa neema ya kukutumikia we Bwana. Basi ninakuomba Roho Mtakatifu, sema na kila msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza alfajiri ya leo, nawe Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, Jumatano hii ninapenda nikukumbushe, jiandae siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunaenda kutembea katika maombi kama ambavyo tumejizoeza kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba hebu tenga katika wiki angalau, ukikosa sana muda basi angalau upate mara moja kwa wiki kufunga na kuomba. Upate nafasi ya kumtafuta Mungu kwa maombi yako ya kufunga angalau mara moja kwa wiki. Hii utakuwa umejitengea desturi nzuri ya kumtafuta Mungu katika maisha yako. Kufunga na kuomba ni jambo jema ambalo Bwana Yesu aliagiza. Aliagiza kwamba tusiache kufunga. Lakini yeye mwenyewe anasema katika Mathayo sura 17 mstari wa 21 kwamba yako mambo mengine hayatawezekana isipokuwa pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Kwa hiyo ninakuomba msikilizaji wangu, hebu jitengee muda wa kufunga na kuomba angalau mara moja kwa wiki. Kwa hiyo ninakusihi wewe utakayekuwa na nafasi Ijumaa, funga na pamoja nasi masaa 12 tu, tangu asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Lakini pia Kama utakosa Ijumaa, basi jitahidi Jumamosi uwe na nafasi. Ukikosa Jumamosi, jitahidi Jumapili upate nafasi. Ninakuombea neema ya Mungu ikawe juu yako, tukajumuike pamoja siku hizo tatu kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Ninajua utakuwa na maombi yako binafsi. Ndiyo, mimi nitakuongezea baadhi ya maombi ambayo nitakuomba ukaombe pamoja nasi, tukamtafute Mungu aliye hai. Ngoja nirudi katika somo letu la leo. Kama utakumbuka, ikiwa jana ulikuwa unafuatilia kila ambacho Mungu aliweka ujumbe wa kinabii ndani yangu, moja, nilikuwa nikizungumza habari ya njia sita ambazo unaweza ukazitumia kulitafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Njia sita ambazo zinaweza zikakufanya ulijue kusudi la Mungu maishani mwako. Nilizungumza njia hizi sita. Nitamwomba Mungu niurudie ujumbe huo ili niurudie ujumbe huo ambao nilihubiri siku ya jana. Nitapenda niurudie ujumbe huo wiki ijayo, ili wewe ambao umekosa, Mungu akakupe neema ya kutulia kupitia ujumbe huo, ukapate kitu ambacho kitakusaidia. Moja ya kitu ambacho nilisema jana, kama unataka ulifikie kusudi la Mungu katika maisha yako, hakikisha unatumia kipawa au karama ambayo Mungu amekupa ili uweze kufanikiwa. Sasa siku ya jana nilizungumza kwa ujumla tu kwamba tumia kipawa ambacho Mungu amekupa. Na kipawa ambacho jana nilikuwa nazungumza nawe kilikuwa ni kipawa cha kimwili. Tunapozungumza vipawa au karama, Mungu ametoa karama za aina mbili. Zipo karama za mwilini, lakini zipo karama za rohoni. Karama za mwilini ni karama ambazo Mungu amewapa wanadamu mbalimbali kwa ajili ya utendaji kazi wa maisha ya kawaida ya hapa duniani. Zipo karama nyingi sana za kimwili ambazo wanadamu wamepewa. Ni karama za kimwili. Wako watu ni wataalamu wa kupaka rangi, wako wataalamu wa kuchora, wako wataalamu wa kujenga, wako wataalamu wa michezo mbalimbali, wako wataalamu wa kufanya mambo mbalimbali ya kawaida ya kimwili. Mungu ametoa karama hizo za kimwili ambazo zinawasaidia watu kwa ajili ya utendaji wa kazi za kawaida za kimwili. Lakini pia Mungu ametoa karama au vipawa vya rohoni. Karama hizi za rohoni ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nielewe sana msikilizaji wangu unanisikiliza. Karama za rohoni zimetolewa kwa ajili ya utendaji kazi ya Mungu. Karama za mwilini zimetolewa kwa ajili ya utendaji kazi wa kawaida wa kazi za kibinadamu za hapa duniani. Lakini linapokuja habari ya kazi za rohoni au kazi ya Mungu, kazi ya Mungu asili yake ni rohoni. Labda ngoja nizungumze kidogo na kanisa. Ngoja nizungumze na kanisa. Mtu wa rohoni ataelewa ninazungumza nini ninapozungumza habari ya kanisa. Msikilizaji wangu, kila mtu ndani ya kanisa amepewa kipawa fulani cha rohoni. Amepewa karama fulani ya rohoni. Ndiyo, nimesema mtu unaweza kuwa umepewa karama za rohoni na karama za mwilini pia. Lakini ninataka nizungumze na kanisa. Ninazungumza na kanisa. Ninazungumza na kanisa kwamba Mungu amegawa karama za rohoni kwa kila mtu ndani ya kanisa. Kila mmoja Mungu amempa karama fulani ya rohoni. Kama Mungu amekupa karama fulani ya rohoni, uelewe ya kwamba Mungu amekupa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amekupa kwa ajili ya kanisa. Maandiko matakatifu yanasema sisi sote ni kama viungo katika mwili wa Kristo. Ni kama viungo katika mwili. Kwa hiyo kila mmoja ndani ya kanisa ana umuhimu wake katika kanisa. Kila mmoja Mungu ameweka kipawa cha rohoni, ameweka karama ya rohoni ndani yake. Kila mmoja amepewa, kila mmoja. Narudia maandiko haya, mstari wa 10 wa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 11. Kwenye mstari wa 10 anasema, Kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Tena mstari wa 11 na kazi akisema, yeyote asemaye hana budi kusema kama mtu asemaye maneno ya Mungu mwenyewe. Yeyote ahudumuye maneno haya hana budi kuhudumu kwa nguvu zile alizopewa na Yesu Kristo. Naomba nirudie, msikilizaji wangu, Mungu ametoa karama mbalimbali kwa kila mmoja ndani ya kanisa. Ninataka Jumatano hii ya leo nizungumze kidogo kwa habari ya vipawa vya rohoni, kwa habari ya karama za rohoni. Ninapozungumza habari ya karama za rohoni, hiki ni kitu cha tofauti sana ambacho Mungu amekitoa maalumu kwa ajili ya kujenga mwili wake. Ametoa maalumu kwa ajili ya kulijenga kanisa. Kazi ya Mungu asili yake ni rohoni, ingawa matokeo yake huonekana katika ulimwengu wa mwili kwa sehemu nyingi. Maandiko yanasema kwamba vita vyetu kama Wakristo, vita vyetu kama kanisa, si vita vya mwilini, bali ni vita vya rohoni. Hata maandiko yanasema hivyo kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, maandiko yanatushauri kwamba tutwae silaha zote za Mungu tupate kuweza kushindana siku ya uovu, na tukiisha kuyatimiza yote kusimama. Msikilizaji wangu, Mungu ametoa silaha za rohoni ili tuweze kupigana katika vita hivi vya rohoni. Kama vita vyetu ni vita vya rohoni, basi lazima tupigane kwa kutumia silaha za rohoni. Hivyo unaona asili ya kazi ya Mungu ni rohoni. Ndio maana Mungu anasema, Bwana Yesu mwenyewe anasema kwamba hata wale wamwabudu wa Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Msikilizaji wangu, Mungu ametoa vitendea kazi katika kazi yake hii ya rohoni. Vitendea kazi hivyo ni karama za rohoni au vipawa vya rohoni. Maandiko yanasema kila mmoja wetu amepewa karama ya rohoni. Labda niongezee hapa, amepewa karama na huduma ya rohoni kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu. Na Mtume Petro anasema karama hizi ambazo kila mmoja amepewa, amepewa kwa kusudi la kulijenga kanisa. Kila mmoja amepewa kwa kusudi la kulijenga kanisa. Mtume Petro anakubaliana na maneno ambayo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anayasema katika Wakorinto sura ile ya kwanza mstari ule sura ile ya 12 nzima, unakutana na maandiko ambayo mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anazungumza kwa habari ya karama za rohoni. Nitasoma kwa ufupi. Anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Sikia maneno haya, anasema kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Anaorodhesha hapo baadhi ya karama za rohoni. Halafu mstari wa 11 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mmoja peke yake kama apendavyo. Mstari wa 12 anasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa ni tu watumwa au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kama mwili ni kiungo kimoja, basi ni vingi.
Utaweza kusoma hapo, mpendwa msikilizaji wangu, utaona jinsi ambavyo Mtume Paulo anavyofanana kuyazungumza kama ambavyo Mtume Petro anavyozungumza ya kwamba Mungu amegawa karama mbalimbali katika kanisa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kulijenga kanisa. Msikilizaji wangu, kwenye kanisa Mungu hajatoa karama kwa ajili yako wewe binafsi, kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Hapana, amekupa karama ili ukaweze kuwahudumia wengine. Ndivyo ambavyo maandiko matakatifu yanasema kwamba kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa na Mungu kuwahudumia wengine. Mungu amekupa hicho kipawa cha rohoni kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Mungu hakukupa hicho kipawa kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Mungu ameweka, mimi kama mchungaji, Mungu ameweka huduma na karama ya ualimu ndani yangu kwa ajili ya wengine. Ndiyo maana wewe msikilizaji wangu leo hii unafaidi kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kila siku. Mungu ameweka hii huduma si kwa ajili ya manufaa yangu, ni kwa ajili ya manufaa yako wewe, kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, ili wakaweze kubarikiwa, ili wakaweze kupokea, ili wakaweze kuhudumiwa. Mungu ameweka hizi karama za rohoni ndani yetu ili kuweza kuwahudumia wengine. Na jambo ambalo ni jema sana, Mungu anasema kwa kuwa ametupa hivi vitu, basi tuvitumie kwa nguvu zetu zote ambazo Mungu ametupa. Msikilizaji wangu, unatamani kuwa na karama hizi za rohoni? Unatamani Mungu aachilie karama za rohoni? Kama hujaokoka, kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri leo ukampokea ili Mungu akupe karama za rohoni. Mungu ametoa karama za rohoni nyingi sana. Watu wengi huwa wanakosea kufikiri kwamba Mungu ametoa karama 9 tu za rohoni. Si kweli. Mungu ametoa karama za rohoni nyingi sana ambazo tutafanya makosa sana kumwekea Mungu mipaka kwamba Mungu ametoa karama 9 tu za rohoni. Mungu ametoa karama nyingi sana. Mungu ametoa karama nyingi sana kwa sababu anataka kuliona kanisa lake likijengwa, likifarijiwa, likitiwa moyo, likiongezeka, likikua. Mungu anatamani kuliona kanisa lake likifanya hivyo, na Mungu ametoa hizi karama za rohoni ili tukaweze kumtumikia, tukaweze kumtumikia yeye, tukaweze kumtumikia wewe. Si hajatoa hizi karama kwa ajili yetu sisi wenyewe, ametoa kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa ajili ya kanisa lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo msikilizaji wangu, ninakuomba kama hujawahi kuokoka, ningependa leo nikusaidie ili Mungu aachilie neema ya karama za rohoni ndani yako. Yamkini ipo siku nitakuja kufundisha kwa habari ya karama za rohoni. Nitafundisha kwa mapana marefu tu, lakini leo ninataka nikupe dondoo kwamba Mungu anatoa karama za rohoni kwa ajili ya kanisa. Unatamani kupata karama za rohoni? Unatamani Mungu aweke karama za rohoni ndani yako? Unatamani Mungu akupe karama ya unabii? Unatamani Mungu akupe karama ya kunena kwa lugha? Unatamani Mungu akupe karama gani? Unatamani Mungu akupe karama ya matendo ya miujiza? Unatamani Mungu akupe karama ya kuponya magonjwa mbalimbali? Unatamani Mungu akupe karama ya imani? Unatamani Mungu akupe karama gani ya rohoni siku ya leo? Ni vizuri kumwamini Yesu kama hujawahi kumwamini Yesu. Lakini wewe ambaye umemwamini Yesu na hujapokea karama hii, ni vizuri ukajibidisha kuomba. Ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kupata karama hizi na hujawahi kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa nikaombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesikia ujumbe huu wa kinabii asubuhi ya leo kwa habari ya karama za rohoni. Mungu, unasema ya kwamba mambo yote haya yakatendeke kwa upendo, maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo huficha dhambi. Nawe umesema kwamba umetupa hizi karama ili tukaweze kuwahudumia wengine. Tena tunapohudumu basi tukahudumu kwa nguvu zetu zote ambazo wewe Mungu umetupa. Nami nimetumia neema ya nguvu ambayo Mungu umenipa kwa ajili ya kumhudumia msikilizaji wangu huyu. Ninamwombea Baba msikilizaji wangu huyu ambaye anatamani karama za rohoni. Ninamwombea Mungu asubuhi ya leo ukampe karama za rohoni kwa kadiri ya imani yake katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, Hebu fata maombi haya, naenda kuomba kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini nimesikia ujumbe wako asubuhi ya leo kwa habari ya karama za rohoni, ya kwamba umetoa karama za rohoni kwa ajili ya kulihudumia kanisa. Ninataka karama za rohoni. Ninaomba Mungu aliye hai unisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Kuanzia leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninakusihi, karibu ndani ya moyo wangu, ukaniongoze, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikakutumikia wewe Bwana katika maisha yangu yote kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ngoja nikuombee wewe ambaye umeomba pamoja nami. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Hakuna aliyekuja kwako Bwana Yesu ukamtupa. Ninamwombea msikilizaji wangu huyu Bwana, ninakuomba ukampe neema ya karama ndani yake, msafishe dhambi zake, uovu wake na makosa yake. Umesema wowote tutakaowasamehe dhambi, wowote tutakaowafutia dhambi watakuwa wamefutiwa, na wowote tutakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Mungu uliye hai, ninaomba Mungu wangu ukaachilie neema ya uzima ndani yake, ukaachilie neema ya wokovu ndani yake. Ninamfutia uovu wake, ninamfutia deni la dhambi alilokuwa nalo, ninamfutia katika jina la Yesu. Nami ninaomba Mungu umtakase kwa damu yako takatifu katika roho yake, nafsi yake na mwili wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Msikilizaji wangu, ninaomba usonge mbele, songa mbele katika kumtumikia Mungu. Mtu ambaye ni mgonjwa, unanisikiliza asubuhi ya leo, mtu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu kwenye eneo lolote la mwili, weka mkono wako wa kulia mahali ambapo unaumwa, au shika eneo ambalo unaumwa kwa mkono wote. Shika eneo ambalo unaumwa kwa mkono wote. Lakini kama ni eneo ambalo huwezi ukalishika, weka mkono wako kifuani kwako, nami ninaenda kuomba uponyaji kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, neno lako linasema kwamba tukisha kuhubiri injili yako, basi tupoze wagonjwa, tufufue wafu, tutakase wenye ukoma. Umeagiza hivyo Mungu wangu. Na mimi kama ambavyo umenipa neema ya kuhudumu katika shamba lako Bwana, ninamwombea msikilizaji wangu huyu ambaye ameweka mkono wake kwenye eneo ambalo ni dhaifu, lakini yamkini huyu msikilizaji mwingine ameweka mkono wake hata kwenye eneo ambalo asingeweza kufika. Mungu, ninalituma neno lako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Mungu huwa unalituma na kutuponya. Nami ninalituma neno lako juu ya msikilizaji wangu huyu. Ninakuomba Bwana ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Bwana ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yehova, ninaomba umponye katika eneo ambalo Mungu amekuwa dhaifu. Ninakuomba Mungu umponye katika jina la Yesu. Mponye Bwana, mponye. Ninaomba nguvu yako imponye katika jina la Yesu. Mponye Bwana, mponye Mungu kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye kila mfumo wa mwili wake. Bwana, ninakuomba umponye katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, nitaomba unipe ushuhuda kipi ambacho Mungu ametenda juu yako kwa ajili ya maombi haya. Namba zangu ni 0758 44 38 73. 0758 44 38 73. Naomba wasiliana nami, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Nipe ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya juu yako. Kama utakuwa na jambo lolote, wasiliana nami kwa namba hiyo, nipigie simu au nitumie ujumbe, nami nitaenda kurespondi kwako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu Jumatano hii ya leo. Kila mahali unapoingia na kutoka, Bwana akakubariki katika jina la Yesu. Amen.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni Ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.